Haleluya. Tunataka maombi. Unaona mtoto huyu, mtoto ni nabii. Tunataka maombi. Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We pray in supplication in the spirit and watching. Yaani unaomba, baada ya kuomba tena unaanza kuomba na unachunga. Amen. Kuna watu wanaitwa watchmen.
Amen.
Unajua watchmen?
Mm.
Watchmen kazi yao inatakana wakae wakiangalia, wapige firimbi. Si ati wapigane na mtu. Na kama anaweza pigana na yeye, lakini atoe firimbi aseme kuna jambazi anakuja. Na wakati nilikuwa nafanya hiyo kazi, kama supervisor angepata umelala, ungekuwa dismissed the same day. My wife aliwahi jaribu hivyo Nairobi, akakuwa dismissed.
Kuwa soja.
Ni ukweli. Wakasema huyu analala.
Akakuwa soja.
Na hiyo kulala si kupenda kwake, ametembea mpaka amechoka. Sasa kuna wakati ambapo maisha inaweza kusukuma mpaka ukachoka. Lakini hata kama umechoka, pray. Hallelujah.
Amen.
Hata kama umechoka, omba. Hallelujah. Kwa maombi yote, fanya maombi. Na unavyoomba unakuwa strong Christian. You become strong. When you pray, you do what? You become strong, because prayer is the communication, the only way we communicate with God. There is no any other way we can communicate to God but through prayers. Kama vile uko na simu yako na namba. Amen. Ndio unaweza kuwa na namba na watu wengi wako na simu na wako na manamba kwa simu na wapigiangi watu wengine simu, si ni kweli?
Mm.
Sasa ukiwa Mkristo ambaye uko na namba ya Mungu na you don't call God. You don't call, how can God communicate with you? Nataka tusome Matthew chapter 26 verse 41. I want to see why we need to pray. Kwa nini tunahitaji kuomba? Na haya tutayasema tukirudia tukirudia mpaka tutakaposhika. Paulo ametuambia tuombe, fanye maombi yote aina yote. Haleluya. Mimi niko tayari kufanya maombi yote kwa jina la Yesu. Maisha yangu yabadilike, hali yangu ibadilike, mambo yangu yasonge. Yesu akikuja anipate niko tayari. Kwa hivyo hebu soma Matthew 26 verse 41. Mathayo 26:41. Kuna mtu amefungua?
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili mdhaifu.
Amen. Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. We need to pray so that we may overcome temptation. Sema nataka niombe
Nataka niombe
nishinde majaribu.
nishinde majaribu.
Kuna majaribu na kuna majaribio. Tofauti ni nini? Halo? Coach? Kuna majaribu na kuna majaribio. Sema katika majaribu. The spirit is willing but the flesh is weak. Sasa mmeeleza vizuri. Clinton amejaribu kueleza na mwalimu. Kuna majaribu na kuna majaribio. Majaribio ni hali ya kutaka kujua ufahamu ama kuelewa kwa mtu. Sawa? It is a test. When our kids are going back to school, you are given a temptation or you are given a test. What are you done?
Test.
You are given test papers. You are calling it test papers.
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 Kiwa shule tunasema kwamba test paper. They are there to know how understanding have you been.
How much have you
And how much have you understood all the subjects have been taught. Now, temptation, they don't say we are giving you a temptation. We give you a test. So, but a temptation is something that pulls you to do a wrong thing, eh? To fail. The motive of a test is to know your capability, your understanding. The motive of temptation is to make you fail. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa katika test na tempt ni malengo, the reason, the motive behind it.
Sawa sawa. Now, here comes a question. Does God give us a temptation or a test?
Test.
Hello?
Test.
Does God give us a temptation or a test?
Test.
God gives us a test.
Test.
God does not tempt people. God tests people. He will test you to see how good you can be or how understanding you know him. Hallelujah. But the devil tempt people. Hello?
Amen.
The devil, Satan, tempt people. And the motive behind the temptation is for somebody to fail. He brings something that you are not supposed to do and gives it out on your way to see if you will take it or not. So, we need to pray. When Jesus was saying that pray so that you may not enter into temptation. Because test, God will give you grace. There's no test that God cannot give you. There's no test that God can give you and you fail. Hallelujah. Piga Bwana makofi, amen. Whatever God tests you, he will make sure you win. Hello? And if you fail, he'll make sure he has taught you enough to give you grace to overcome and come back again. But a temptation is comes from the evil one who will test for you to fail so that you may be separated totally from God. Hello?
Hello.
Praise God.
Amen.
Mama Kini, hapo tumeelewana. Mungu haleti majaribu. Mungu huleta majaribio.
Jaribio.
Sasa Yesu akasema tuombe ili kwamba tusianguke kwenye majaribu. Kwa nini uombe? Ili kwamba unavyoingia katika temptation, katika majaribio, maana kujaribiwa utajaribiwa. Halo?
Hello.
Kanisa la Mungu tunaelewana? Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa duniani kuna roho ya yule ibilisi na maroho ni nyingi. Ziko pale kuhakikisha kwamba people fail and they don't keep relationship with God. So Jesus said, now that you as my servants whom I have chosen, pray that you may not fail. When the temptation comes, you may do what? You may overcome it. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
How do you overcome a temptation from the devil? You do what?